Arena inakuja na ndugu zangu wasanii na wote ambao tutatumia arena, tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Hili jambo lilikuwa linamuumiza kichwa sana. Tumekuwa na huu mradi, tumefanya usanifu muda mrefu na tutajenga pale Kawe. Pale Kawe ndio tutajenga arena. Eneo lilishaandaliwa, lipo tayari, linatusubiri sisi. Tulikuwa tunaangalia tunajenga kwa kutumia fedha kutoka wapi kwa muda mrefu. Kila tukitega mtego huu unakwenda hivi, kila tukitega huku unakwenda hivi. Lakini hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha. Alifanya ziara Korea, tumepata mkopo sisi kama nchi, mkopo wa masharti nafuu, mkopo nafuu karibu na bure wa dola bilioni 2.5. Katika zile Mheshimiwa Rais hakutaka mjadala na mtu yeyote, ameamua kukata shilingi bilioni 450 kwa ajili ya kuzileta Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tujenge kwanza arena, lakini pili kijiji cha filamu tutakijenga kule Kwara. Hivi ninavyozungumza michakato mbalimbali inaendelea. Fedha hizi zitakapotoka serikali ya Korea zikaja kwetu, tutaanza kazi ya ujenzi wa arena pale Kawe. Na mwelewa Diamond, na mimi ameniambia mara nyingi, mimi ni rafiki yangu. Ananiambia wa Msigwa, wewe ni rafiki yangu, lakini bwana nyinyi mnajenga maviwanja lakini sisi mmetusahau. Arena inakuja. Hatimaye tumepata fedha za kujenga arena. Tutajenga arena, na hata sisi serikalini hatufurahishwi kwa sababu tuna ugomvi mkubwa sana na CAF. CAF hawapendezwi tunavyotumia uwanja wa Benjamin Mkapa kwa ajili ya shughuli za nje ya michezo, nje ya football. Inawaudhi kwa sababu wanaona viwango vya ubora wa uwanja vinaharibiwa. Lakini kwa sababu hatuna mahali pengine pa kwenda kufanyia shughuli hizi. Juzi tulikuwa tuna mashindano ya Korani pale, mashindano makubwa kabisa. Hayo ndio ya kupeleka kwenye arena. Tumekuwa jana na mkutano mkubwa sana wa maombi ya Wakristo kule Kawe. Mmeona wote, watu walikuwa wako nje, hatuna eneo la kuwaweka. Lakini yako maombi mengi, nataka niwaambie ni maombi ni mengi. Wenzetu wa Upendo Media nao kila siku wanataka uwanja, wanataka maeneo wakafanye mikutano yao, hatuna pa kuwapeleka. Hatimaye Mheshimiwa Rais amepata fedha, tutajenga arena inshallah muda wote. Fedha zile zikiwa tayari kwetu sisi itakuwa kipaumbele, tutajenga haraka iwezekanavyo ili uwanja huo uanze kuwanufaisha watu. Utakuwa ni uwanja wenye kuchukua michezo na burudani. Maanake inawezekana watu wengi hawaelewi. Arena tofauti yake na uwanja wa Benjamin Mkapa ni kwamba mpaka ile sakafu ya katikati inaweza ikatumika kwa shughuli za sanaa, baadhi ya michezo, sijui futsal, sijui netball, nini, ile michezo ya ndani ile, basketball inaweza ikatumika. Lakini arena ni miundombinu muhimu kwa kazi za sanaa, na wasanii kwa kweli wanalalamika na wanapata shida. Leo Diamond hapa akiitisha aseme show bure, utawaweka wapi watu? Mpaka kuna wakati hatuwezi. Hizo zenyewe wanazofanya Diamond mtiti kweli kweli, sababu watu wanakanyagana. Hatuna mahali pazuri pa kumweka afanye show. Kwa hiyo Diamond na wengine wengi wasanii wetu mnafanya vizuri na wapongeza sana. Arena inakuja. Kwenye mpango wetu ni watu 15,000. Arena yetu tumepanga iwe ya watu 15,000. Kama tutaamua kuongeza ama kupunguza tutaangalia, lakini kwenye mpango wetu, kwenye usanifu wetu tuliofanya, tumepanga watu 15,000.